Anaonekana kwa mtaani.
Odi mjumbe.
Karibu mama, karibu.
Asante.
Mamangu. Shikamoo mama.
Marahaba.
Karibu sana mama. Karibu tupo.
Asante. Asante.
Jisikia amani mamangu.
Habari yako za siku?
Nzuri mama. Ah, nzuri mamangu, tunapambana hapa na maisha yetu hapa.
Ndiyo.
Mama, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Nimekuletea mgeni.
Ah, yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Ni huyu hapa.
Eh? Mgeni au zawadi? Maana kuna mgeni na zawadi.
Wewe pokea.
Oh,
Fungua ndani.
ukipokeacho sio haramu.
Fungua ndani.
Sasa nikajua hata keki. I say mama, hongera sana bwana. Yaani hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana mamangu.
Asante sana. Asante mjumbe.
Yaani kwanza umekuwa mfano bora sana kupata tuzo. Eh?
Ndiyo.
Na umeonesha moyo kupata tuzo alafu unampelekea mjumbe kwenda kumuonesha.
Unatuongoza vizuri, ndio maana wananchi wako tunapata amani, tunafanya kazi nzuri kama hizo.
Safi si jamani mama we, safi sana, safi sana. Sasa hii kwa ushauri inabidi uitunze vizuri sana.
Asante mjumbe. Sio
Itunze, ihifadhi, ni kumbukumbu kwa watoto wako na wajukuu wako.
ni sawa, lakini nimekuletea uiregister, uiandike. Yaani weke kwenye orodha ya mtaa.
Kuiandika. Sasa orodha ya mtaa, huyu ni mtu.
Mjumbe, nyie ndio mnatufundisha. Ukipata mgeni yoyote umlete muandikishe. Sasa hii mali ya thamani nakaa nayo ndani kabla ya mjumbe kuiandikisha.
Sasa kuandikisha hapa, labda mtu umepata mgeni huko, mlete hapa ofisini kwangu nitamwandikisha.
Hata
Wewe huyu sio mtu, hii ni tuzo, hifadhi, tengeneza kabati lako huko, kabati la nguo, didimiza ndani.
mjumbe, thamani ya hii tuzo ichiibiwa, wote kijiji kizima tutakamatwa, naye mjumbe utaulizwa kama una taarifa mwananchi wako alipata tuzo.
Haya.
Hey, sio vya uwaya.
Kwa hiyo hii ipotee tukamatwe na mjumbe naye akamatwe.
Wewe iandikishe mjumbe. Iandikishe.
Inabidi.
Alafu nitoe na ushauri.
Inabidi.
Tafadhali sijui ite kikao, ite wananchi uwaeleweshe. Hapa mtaani sasa hamna uaminifu tena, tutembee makundi makundi tukijilinda. Yaani unajua kijiji chetu kinaweza kuvamiwa. Tumepata mali ya thamani.
Yaani unamaanisha kwamba nipige poromondo lile niitishe kikao cha nzengo nzima kwa sababu ya hii tuzo.
Ndiyo.
Ah.
Ya hii ni kuambia wananchi kwamba tukae kwa makundi makundi tunapotembea kwenye shughuli zetu, tunaofahamiana. Wageni wataingia wengi wenye nia mbaya kuichukua hii tuzo.
Sasa mama, labda kabla ya hapo inabidi uwapelekee wale wanawake wenzako kwenye vikoba kwanza, wakiona kwenye vikoba. Sawa. Ndio mimi nitakuja niitishe nini mkutano.
Huko nitapeleka, ila ushauri wangu mjumbe usiuchukuliwe chipolepole. Halafu uniongeze sungusungu pale. Ninao walinzi wangu lakini na sungusungu wajaejae kwenye mtaa pale. Wao wanapishana hivi, au wachienda hivi au waende hivi.
Kamata.
Umeshaiandikia?
Na niko ninaanza kuandika TDA Tanzania Digital Award.
Bye, iandike.
Hapa imeandikwaje hapa?
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Maana inawezekana ikawa sio yako, jina sio la kwako, nikaandika hapa Mama Mawigi TDA, Digital Comedian of the Year.
Wewe. Waya tunachukuaga
Female.
primary.
Female.
Unafikiri haya tunachukuaga vitu fechi fechi.
Haya bwana. Lakini hilo sasa anza kwanza kuwapelekea kwenye vikoba huko mama, sawa?
Nitapeleka kote.
Alafu ndio utaleta nitaitisha poromondo mtaani, alafu tuite nzengo na kijiji chako.
Nitapeleka mjumbe, nitapeleka kanisani kote.
Sawa. Majina yako matatu.
Konchesi tako maine, mimi sina matatu wewe. Konchesi tako kuongeza John Shenjiri.
Nitajie jina moja moja, sio mfululizo kama mabehewa ya treni.
Sawa. Aya, jumbe mkali.
La kwanza.
Konchesi.
Conchester. Sawa.
Ko kuongeza.
Kuongeza.
John
John la tatu.
Ishenjiri.
Wali sawa. Huyu Shenjili ndio nani?
Ni babu.
Mkwambia matatu manne.
Wewe Ishenjiri ni babu na bado kuna lingine tuzo. Ndiyo.